Sana. Asante kwa wakati mwingine ambao tumeweza kufikishwa na Mungu wetu. Ninataka tuendelee na neno hili kuhusu madhabahu na jinsi madhabahu yanavyofanya kazi katika maisha yetu. Na ninataka nikupea historia kidogo kuhusu maisha ya Israeli, na nitaanza na mambo ya Samueli wa kwanza, wakati ambapo Eli pamoja na watoto wake walipo yaharibu madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Biblia inaniambia kwamba wakati huo Mungu akakasirika na Wafilisti wakaingia katika nchi ya Israeli na wakalichukua sanduku la agano na likakaa katika kambi ya Wafilisti kwa miaka 20. Sikia vile Biblia inasema. Biblia inasema ya kwamba Wafilisti wakawashinda Waisraeli kwa miaka ile yote. Kuna siri fulani ninataka nikupee. Biblia inasema ya kwamba wakati sanduku la agano lilipochukuliwa kutoka katika kambi ya Waisraeli, madhabahu yalianguka na dhabihu zikaanguka. Na la muhimu ni kwamba kuhani pamoja na watoto wake wakaangamia. Kwa hivyo yule Mungu alikuwa akichunga Israeli akaondolewa, ama sanduku la Mungu likaondolewa. Kwa hivyo Israeli ikakaa kama iko uchi. Biblia inasema ya kwamba baada ya miaka 20 yule mtoto Samueli akakua akafika kiwango cha kuweza kuamua Israeli. Biblia inasema ya kwamba na akawaita Waisraeli. Sasa tuko chapter 7. Biblia inasema ya kwamba akaita Israeli wote na wakakutana mahali panaitwa Mizpeh. Walipokuwa pale pale wakiamuliwa, watu wanaoitwa Wafilisti wakasikia Israeli inarudia Mungu. Na maandiko inasema ya kwamba they approached, wakakuja. Wacha nisome katika kitabu cha 1 Samuel 7 and verse 7. Nitasoma. Biblia inasema ya kwamba Wafilisti waliposikia kuwa Waisraeli wamekusanyika huko Mizpeh, wakuu watano wa Wafilisti wakaenda kuwashambulia. Waisraeli waliposikia juu ya jambo hilo waliogopa Wafilisti. Basi wakamwambia Samueli, usiache kumulilia Mwenyezi Mungu, Mungu wetu kwa ajili yetu. Endelea kumulilia Mungu atuokoe kwa Wafilisti. Sikia hapa, wakati Israeli waliposikia ya kwamba wanavamiwa, kile walichojua kinaweza kikawasaidia ni machozi. Hata miaka 20, no wonder waliteseka miaka hiyo yote, ni kwa sababu hawakuwa wanajua siri ya kujiokoa katika mikono ya Wafilisti. Israeli miaka 20 haina madhabahu, madhabahu imevunjwa, sanduku la agano limeenda, kuhani amekufa, na bado Waisraeli hawajafikiria. Hata siku hiyo wameitwa na Samueli, wanamwambia Samueli, tafadhali tunakuomba endelea kutulilia. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya maono na ufunuo ambao ulikuwa ndani ya mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli. Mstari wa 8 Biblia inasema ya kwamba Samueli alikataa kulia. Hata mimi nimekataa kulia. Yeyote mwenye natuma nalia, pastor, mimi sitalia, nitafanya kile Samueli alichokifanya. Biblia inasema ya kwamba basi wakamwambia Samueli, usiache kumulilia Mwenyezi Mungu. Mstari wa 9. Kwa hiyo Samueli akachukua mwanakondoo anayenyonya akamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya kuteketezwa nzima. Kuna kitu nataka uelewe. Wakati huu Samueli alijua these people have been praying all along. 20 years long these people have been praying. They have been sending tears for that long, for 20 years. Lakini sasa akaingia akayatengeneza madhabahu. Haijalishi pressure ya Wafilisti inakuja, lakini kwa haraka akayatengeneza madhabahu na akaingia katika nyumba akachomoka na mwanakondoo na akamtoa dhabihu katika yale madhabahu. Biblia yangu inaniambia ya kwamba ile dhabihu ikamguza Mungu. Ninataka tutembee pamoja. Ile dhabihu ikamguza Mungu. The Bible says, and the Lord thundered from heaven. Rimashetere baboshaya. Na Mungu akapiga radi kutoka mbinguni na akatawanya Wafilisti. Mpendo mtazamaji wangu, popote pale ulipo, kile kitakachokusaidia, machozi yako ni flat, pamoja na kilio chako ni flat. Kile kitakachokusaidia, kile kitakutoa katika huo utumwa, kile kitakutoa katika hicho kitanda cha magonjwa, kile kitakutoa katika hicho kilio cha jamii, ni dhabihu zako katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Na nilisema na nitarudia, wengine tunapotamka dhabihu na madhabahu, watu wanafikiria ni fedha zao zinatakikana. Bado tuna sababu pasipo na dhabihu. Dhabihu zako zinahitajika na Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaitika maombi ya Samueli, maana kuna dhabihu. Biblia inasema ya kwamba Samueli alikuwa nabii wa Mungu na alikuwa anaongeleshwa na Mungu, lakini Mungu hakutupokea maombi kafu.
Eti maombi kavu. Alitaka msusi wa dhabihu, ndio Mungu akaitika na akakuja. Ninakuongelesha wewe, umejifanya kichwa ngumu kwa muda mrefu. Ni wakati ufike sasa, wachana na mchungaji wako, wachana na kanisa, angalia dhabihu zako na madhabahu. Siku nyingi tunaingia kanisani, kazi zetu ni kulalamika na kuhangaika. Hapana, wacha tuondoe aibu kanisani. Biblia inasema wakati Samueli alipoitoa dhabihu, Mungu aliondoa aibu Israeli. Hawa Wafilisti wako kwa nyumba yako, wamekatalia kwa sababu wewe ni mkono ngamu. Hawa Wafilisti wamekatalia katika biashara yako, wamekatalia maana wewe ni mkono ngamu. Simama na dhabihu kama Samueli, na Mungu atakuitika na Mungu atayajibu maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Mpaka wakati mwingine tupatane mahali papa hapa katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. God bless you.